Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. This is the Ivano TV. So guys, allow me to talk about Raila Amolo Odinga, the Prime Minister. And again guys, disclaimer, I don't like politics, but today kuna kitu imeniuma. Nimekuwa nikikaa chini nikifikiria vile niliona harakati harakati, yani kwa Kiarabu tunaitanga ile sura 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 kwa Kiswahili, yani kuharakishwa kuharakishwa. Vile like Raila, he didn't even deserve what really happened. Like niliona vitu mbaya zenye niliona kwa Raila. Yani imagine hiyo ni sanduku ya mheshimiwa na unaona KDF wakikalia juu, and I was like, eish, why are they clearing juu? Juu hata sanduku ya mtu kama mimi sijawahi ona imekaliwa juu, ama maybe sijui hiyo ni kimila ya Wajaluo kukalia sanduku juu ama ni nini. And again guys, mimi sitapinga kwa sababu mtoto wa Raila alisema Winnie alisema nilikuwa na babangu akikufa India. So Wakenya wanasema, kuna wenye wanasema Raila alikufia Kenya na hata hajawahi enda India, na kuna wale wanasema Raila alikufia India kwa sababu alionekana akitembea kwa streets za vile alikuwa anafanya exercise. Na pia bibi yake akaongea akasema Raila alikuwa anaenda kwa siku moja anatembea sijui mara moja, hiyo siku ingine mara mbili, hiyo siku ingine mara tatu, akatembea mara tano ndio akaanguka akakufa. That is what bibi yake alisema. Hiyo ndio inaitangwa cardiac arrest. Aya, again guys, ukiangalia yani sijui ilikuwa Friday ama ilikuwa Saturday, ilikuwa date 4, date 4 if I'm not wrong, October. Pale Lee Funeral. Kwanza hiyo time nilikuwa nimetoka Kitui. Nilikuwa nimetoka Kitui. Yeah, nilikuwa nimetoka Kitui kwa event ya best yangu na nilikuwa nimebeba marafiki zangu. So one of my, actually alikuwa co-driver wangu. Co-driver ndo alisema eti kwanza alipiganisha makofi hivi akainua miguu akasema walai kuna kitu inaendelea Lee Funeral. She shouted kwa gari. And hata mi nilishtuka nikamuuliza, hey, umenishtua bana, mbona unasema hivyo? So akasema walai ni kama Raila amekufa, ni kama Raila kuna heavy security pale Lee Funeral. Alisema hivyo. And I was like, ah ah. So wakaniuliza, aha, wewe ni mwanahabari, you are journalist, you are a media personality and you don't know what is happening in Lee Funeral. Nikawambia since today nimeshinda nikiwa busy juu tulienda tukaeka deco, alafu si mnajua mi ni mtu wa kuweka madeko. So after kuweka deco I was the one driving, nikapumzika kidogo ndio nigoje niwabebe tena turudi tena Nairobi. We, acheni niwaambie guys, mimi according to me naona hiyo siku date 4 of October ndio Raila alikufa na akapelekwa Lee Funeral. Hajawahi pelekwa Mumbai vile wanasema. Allow me to speak my mind, hata kama sina hiyo 20 million mtanichangia ye, hata mimi sinachangianga watu. So kuna ile kitu watu walikuwa wanasema wenye waliview mwili pale Bondo during the funeral day, hiyo mwili ya Raila vile ilikuwa inakaa, haikukuwa inakaa kama ya mtu mwenye amekufa jana ama juzi, ilikaa ya mtu mwenye amekufa 2 weeks ago, na watu wakaanza kusema Raila alikufa 15th. So hapo kuna kisungumkuti kingine bado nataka mnijibu, but hii story ya Raila imeenda sana, sijui kwa nini. I don't know why people are not satisfied with what the family delivered. Juu kuna jamaa anaitwa sijui Saudi, sijui Sudan, wa jamaa ni wa Uganda, na ana analyze hapo step by step, anasema How Raila was poisoned, Raila was poisoned. And again guys, pia president hiyo siku kukiwa na hizo visanga ndio alikuja na idea ya kusign bill ya cybercrime na whatever whatever, hizo vitu akasign hizo mabill, akasign hizo mabill. Sasa watu walikuwa wanagojea maybe a condolence note ama maybe akuja kwa mitandao aseme with my sincere condolences hivyo, but yeye alikuja na bill amesign ni ya nini? Cybercrime, sijui what, sijui what. Can't you see, sir? Can you guys open your medulla oblongata? Eh? And again, kitu yenye ingine inanipea nini wasiwasi ni vile si, yani ulisikia hatukuambiwa kama Raila ni mgonjwa. Tulisikia tu Raila ni mgonjwa, Raila amekufa, Raila anatoka India, Raila anazikwa. Alisema azikwe within 72 hours. Eish! Unaona ni kama takataka ya mtu, yani ni kama takataka ya mtu. Mbona hata huyo mtu angekuwa kama tu Kalonzo mtu nomo, tungesikia Kalonzo Musyoka is admitted. Tungeona hata kwa news. Alafu tusikie Kalonzo Musyoka is doing good. Tusikie tena Kalonzo Musyoka has been maybe transferred to Mater Hospital. Na tena tusikie, oh, we have bad news guys. Kalonzo Musyoka is normal. But hii ya Raila ulisikia hata hatukuambiwa kama Raila ni mgonjwa. Tuliambiwa Raila ako India, alienda kuenjoy kidogo kidogo, Raila alishikwa na cardiac arrest akakufa. Kidogo kidogo Raila anakuja leo. Kidogo kidogo Raila amezikwa. Alisema azikwe within 72 hours. Eish. Yani kisungumukuti, kisungumukuti, yani haraka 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 haraka. Eh? And again guys, kitu yenye inanishangaza, yes, Raila zile picha zenye zilitoka, unaona Raila ni kama ako kwa chemistry, kanomo chemistry. Ni kama mtu kama mimi nikikuwa mgonjwa napelekwa tu kwa dispensary, kwa dispensary tu, yani kwa chemistry, ka chemistry tu. Hizo picha they are not worthy kama ni za mnasema ni za Mumbai. And again guys, kama hizo picha ni za Mumbai, kama hizo picha ni za Mumbai, why is it that, kumbuka Stephen Letoo walienda media group vile ilisemekana ati Raila amekufia India. Stephen Letoo na media group, kuna wale walitumwa huko wakaenda haraka haraka kutuletea news. Na pia politicians group, kulikuwa na group mbili ya nakumbuka vizuri sana. The flight ilikuwa na media group na politician group. But hiyo siku sasa yenye Raila ilisemekana amekufia India na cardiac arrest, wakatumwa chap chap kufika huko Mumbai. Mulisikia hata Stephen Letoo alifanyishwa interview na NTV akasema they were not allowed to view mwili wa Raila Amolo Odinga, the prime minister. Ile kitu yenye waliona immediately after kufika, waliona tu coffin yenye imekuwa covered na kitambaa ya Kenya, but they were not allowed to open or else to view. Na sasa hiyo nini flight ikakuwa diverted, wakarudishwa tena Kenya. Hata hawakufanya kitu, walienda tu huko bure. Why do you think they were not allowed to view Raila Amolo nini? Na they are the trusted person, wao ndio wangetupea habari mzuri za India. Sina 20 million again guys, and I'm sorry. Wakati ambao hiyo ndege inakuja ikileta mwili, inatoka Mumbai inafika pale JKIA. See, I think after hapo juu si unajua maybe hapa kwa hewa maybe wali take 2 hours ama 3 hours. Sasa wakifika JKIA, si mwili ingepelekwa Lifinaro, si ndio?
Lakini haikupelekwa Lee Funeral. Nikasikia tena ati mwili haitapelekwa Lee Funeral, mwili itapelekwa Kasarani Stadium for viewing. Mpaka hiyo casket ikiwa pale JKIA, hiyo coffin ya baba, KDF walikuwa wamekalia juu. Why do you think walikuwa wamekalia juu? According to my, allow me to speak my mind, lakini sina 10, 20 million. In Kenya, we don't have freedom of speech. The bill was signed by your president. So, why do you think coffin ya baba ilikuwa imekaliwa after imetolewa pale Mumbai ikafikishwa JKIA? Sorry guys, something happened with my phone. And why do you think Kenyans were allowed to enter pale Jomo Kenyatta International Airport mpaka wakaingia kwa ndege ndani? According to my own opinion, wakati ambao hiyo sanduku ilifikishwa pale Jomo Kenyatta International Airport na nini story ikakuwa diverted. Sasa mwili wa ikasemekana mwili haupelekwi Lee Funeral, wanaenda straight Kasarani kuview mwili. Mimi naona hapo sasa bado mwili wa Raila ulikuwa bado pale Lee Funeral, hajawahi enda India, bado ilikuwa hapo. So si unajua lazima mwili upakwe mafuta, uoshwe, kama ni kunyolewa nyolewa, avalishwe boxer, kama ni vest, kama ni kila kitu avalishwe, ndio aweke kwa sanduku vizuri. Kumbuka wakati ambao unatoka nje za nchi, sanduku inakuanga tofauti. I've heard a lot of people complaining wakisema mbona sanduku zilikuwa tofauti tofauti. Lazima zingekuwa tofauti. Ukikufia Saudi Arabia unaletangwa na sanduku tofauti. Wakati ambao unaenda kuzikwa, unaenda kuzikwa na ya Kenya. Hiyo ingine inabaki. Sijui kama mnanielewa. So mambo ya sanduku hiyo naweka tick. So naona sasa, kumbukeni tukiwa pale Kasarani, marisasi zilitifuliwa zikatifuliwa mpaka 4 people were confirmed dead. 1 lady, 3 gentlemen. Watu wanne waliuliwa Kasarani during the body viewing of Prime Minister Raila Amolo Odinga, right? Hiyo time yenye mlikuwa mnasikia marisasi zikilipuliwa ni kama mlikuwa mnajaribiwa kukonfusiwa, ndio sasa mwili wa Raila Amolo Odinga utoke pale Lee Funeral ufike pale Kasarani, na ile sanduku sasa imetoka Mumbai itolewe hapo, ndio sasa muanze kuwatch kuview mwili ama namna gani? We sina 20 million. Sina 20 million, lakini guys, acheni tumalizie hii story hapa. Lakini kikulacho kinguoni mwako. Wale nimewaambia Wakenya ni grupu mbili sasa. Kuna wenye wanasema baba alikufia Kenya, hajawahi enda India. Kuna wale wanasema since Winnie confirmed alikufa, babake alikufa akimuona hapo India. Babake alikufia India, baba alikufia India. So maoni yako ni gani wewe kama Mkenya? Naitwa The Ivano TV. Sina 20 million.